Ameweza kutuwini mbinu na ndio maana ameweza kutufunga. Kiukweli tulionekana tuko vizuri, tuna process mipira, tunatafuta nafasi, tumechezea nafasi, lakini wao kwa upande wa kuchezea nafasi walikopo wako vizuri, hawachezei.
Okay.
Wakipata wanatumia.
Unaweza kutuambiaje kuhusu kiwango cha kakako Alikiba katika mchezo huu wa leo?
Sisi kwetu naweza nikasema sanaa ipo, michezo ipo, mpira upo pia. Kiwango ni kizuri na amecheza vizuri, nadhani kaonekana na watu wamemwona pia. So
Leo anatarajia kupata mchezaji bora wa mechi. Wewe unadhani kwa upande wako nani angefaa kuchukua tuzo hiyo?
Mchezaji wa man of the match kaonekana na katajwa, akatangazwa, amedeserve kwa sababu ameonyesha kiwango na ameweza kuscore mara tatu. So yeah.
Wakati Abdu Kiba unaingia, ukawa kuna vibe la mashabiki wako wakawa wanasema mpira unaenda kubadilika. Wakaanza kujiuliza Abdu Kiba kwani anacheza namba ngapi? Kuna muda uliingia winga, kuna muda ukawa umeingia kati. Waondoe utata kupitia wewe.
Kiukweli mimi mpira sijaanza kucheza leo, nimecheza muda. So naweza nikatumikia kuanzia namba 6 kwenda juu. Nacheza namba 6, namba 7, namba 8, namba 9, namba 10 hadi 11, zote naweza nikacheza kwa sababu ya uzoefu niliokuwa nao kwenye mpira. Yeah.
Mabadiliko yenu kipindi cha pili, nimeona wasanii wengi mmeingia kipindi cha pili kwenye timu Kiba. Pengine plani yenu ilikuwa ipi mkasema mwanzo mpira uchezwe alafu mwisho ipatikane burudani mbili wakati mmoja, muziki na mpira?
Unajua sisi ni wasanii. Sawa? So kama sisi wasanii, mpira ni pati yetu ya mazoezi. Tuliwaachia waone kazi yao waifanye ili sisi watupe muda ambao tutakuja kutoa burudani. Na imeonekana burudani watu baada ya kuona wasanii wameingia, wamefurahi, wameenjoy, wameamka. Nadhani ndio ilikuwepo plani tulioipanga na tukaweza kuifanya.
Jasho limetoka.
Yeah, kwa sababu nimejaribu kukimbia kwenye sehemu tofauti, so
Plani yenu next time katika hii, inawezekana sasa hivi ikawa mmefikia malengo ambayo mlikuwa mnahitaji kwenye watu ambao mlihitaji kuwasaidia. Next time mtakuwa mna plani ya kuwafikia watu gani zaidi?
Nadhani kila mwaka unapozidi kwenda tunazidi kupokea maoni ya kuweza kuendeleza kuifanya charity iendelee kuwa kubwa. So tutavyoendelea kupokea comment ndivyo tutavoweza kutekeleza hii charity. Jinsi gani tunaweza kuifanya iendelee kuwa juu.
Kabisa. Sasa hivi amekuja Marioo, next time tunaongeza msanii gani?
Kila alikuwa ana nafasi na anapenda kuchangia akatazwi. Ziko timu mbili, timu Samatta iko timu Kiba. So kama anaona ana mchango wake anaweza kuja kuchangia kama Marioo alivyokuja kuchangia na kaonekana na vizuri, Mwenyezi Mungu kampa nafasi kapata na goli. So ndo michango tunayoitaka zaidi.
Bana, shukrani my brother.
Shukrani pia.